Shauri letu leo lilipangwa kwa ajili ya uamuzi ambao ulikuwa unahusiana na aidha mwenyekiti kujiondoa kwenye shauri lisikilizwe na mwenyekiti mwingine au yeye kuendelea kusikiliza shauri hilo. Lakini bahati mbaya ni kwamba tumefika kwenye baraza na tumepewa taarifa tu na karani kwamba kesi hiyo imeahirishwa mpaka Jumatatu kwa taarifa alizopewa na mwenyekiti, japo hatukuelezwa sababu kwamba kuna dharura yoyote au ni kwa sababu uamuzi hauko tayari. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea leo kwa shauri kuahirishwa mpaka siku ya Jumatatu, ndipo tutakuja hapa saa 3 kamili kwa ajili ya kusikiliza huo uamuzi katika jambo hilo. Ni utaratibu wa kawaida kwa sababu inaweza ikatokea dharura. Inapokuwa imetokea dharura katika mazingira namna hiyo, shauri linaweza likaahirishwa katika mazingira hayo, au kama kuna mwenyekiti yeyote mwenye mamlaka kwenye kituo ndiye anayeweza sasa kuahirisha shauri katika mazingira hayo. Lakini kwa kuwa inaonekana wenye viti wote wawili hawapo kwenye kituo, ndio maana taarifa hiyo tumepewa na karani kwamba shauri limeahirishwa mpaka siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ni taarifa rasmi kwa sababu aliyetupa ni mtumishi wa ofisi husika. Shauri liko kwenye hatua za usikilizwaji za uamuzi wa mapingamizi ya mwenyekiti aidha kuendelea na kesi hiyo au kujiondoa kwenye kesi hiyo. Kwa hiyo tunasubiri uamuzi katika jambo hilo la mwenyekiti kujiondoa kwenye shauri au kuendelea na shauri. Kimsingi ni wazi kwamba tulipaswa tuwe tumepewa taarifa rasmi kabla, ukizingatia kwamba hata mimi ninatoka Dar es Salaam kuja kwenye shauri hili hapa. Kwa hiyo unapokuwa unatumia gharama alafu unafika shauri linaahirishwa katika mazingira haya, wakati mwingine ni gharama ambazo tunaziingia na kupoteza muda bila kuwepo sababu za msingi. Kwa hiyo kimsingi tulipaswa tuwe tumejulishwa, kwa sababu taarifa zetu ziko kwenye majarada husika, namba za simu zipo, email zipo. Kimsingi tulipaswa kuwa tumejulishwa kabla.